Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sala ya asubuhi siku ya Ijumaa, tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, wewe ni muumba wetu, uliumba mbingu na nchi na ukaachilia uhai kwenye maisha yetu. E Bwana, uliumba vitu vyote juu ya nchi na ukatoa mamlaka juu yetu ya kutawala na kumiliki. Nasi tunapokuja mbele zako e Bwana asubuhi ya leo, Mungu tunakushukuru kwa wema, tunakushukuru kwa fadhili, tunakushukuru kwa ulinzi ulioachilia kwetu usiku kucha. Na sasa tumeamka salama Mungu, tunalitukuza jina lako lililo njema. Tunapokutazama e Bwana, katikati ya hali ya hofu, katikati ya mahangaiko, katikati ya vita ya nje na ya ndani ya mioyo yetu, Mungu bado tunalotumaini kupitia wewe. Maadamu mwanao Yesu Kristo yu hai, nasi tutakuwa hai daima. Najikabidhi mikononi mwako siku ya leo e Bwana, tukiomba miongozo na ulinzi wako e Bwana. Achilia amani yako kutoka mbinguni ikatutegemeze na kutulinda kila tunapoingia na kutoka, ili tukaione furaha yako e Bwana mtakatifu, Mungu wa milele. Tunaomba baraka zako Mungu ziwe pamoja nasi, ziwe pamoja na watoto wetu, ziwe pamoja na taifa letu, ziwe pamoja na ndugu na jamaa wote ambao wanatuhusu. E Mungu, tunaomba ukabariki kazi zetu za mikono, bariki kazi za mashamba, bariki biashara zetu, bariki Mungu njia zote za uchumi zinazotupa kipato. Lakini pia Bwana, bariki mipango yetu yote na mipango ya taifa letu kwa ajili ya kuwaletea watu wake amani, maendeleo na kuwainua kiuchumi. Tunaombea viongozi wetu wote e Bwana katika nafasi mbalimbali, wale walioitwa kulitumikia taifa hili kwenye kada mbalimbali. Baba, uwabariki, uwalinde, uwasaidie Bwana kwenye yote ambao wanapitia, yawe ni magumu au mepesi, Mungu akumbuke. Namwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaombea viongozi wote walioko chini ya mamlaka zake. Mungu walinde, watunze, waepushe na mambo yote mabaya, lakini ukawasaidie katika kila jambo wanalolifanya kwa ajili ya hatima njema ya taifa letu. Mungu, tunawaombea pia viongozi wetu wa dini, madhehebu mbalimbali. Baba, uwakumbuke pia, ukawape hekima yako na maarifa yako, ili Mungu akaongoze roho za watu katika njia ya kuelekea kwako mbinguni. Uweza wako Mungu na nguvu. Hivi leo tunawaombea pia yatima na wajane, naombea wasiojiweza, tunaombea walioko magerezani, naombea wale wote ambao Mungu anasubiri hukumu zao. Naombea Bwana waliokata tamaa, wape tumaini jipya, wape furaha, wape amani. Saidie Bwana wale wote ambao wamepoteza ndugu zao, ondoa huzuni ndani ya mioyo yao, wape faraja yako e Mungu kutoka mbinguni, ili wakakujue wewe Bwana kwamba wewe ni Alfa na wewe ni Omega. Na Mungu, tunawakabidhi wale wote ambao wako kwenye mazingira magumu, yatima na wajane, wale ambao wanafanya kazi za hatari, wale ambao Mungu katika siku hii ya leo pengine wako kwenye migodi na maeneo mbalimbali ambako Mungu anajitafutia riziki zao. Baba, uwalinde, Baba uwatunze na kuwasaidia. Wakumbuke wale wote Mungu wanaosafiri asubuhi ya leo, wahifadhi hai, safari yao ikawe salama, wakafike salama pia. Saidie Bwana katika njia, na uwatenge na roho za ajali, uwatenge na mambo mabaya, uwatenge na vikwazo vyote vya njiani. Baba Mtakatifu, wakumbuke wagonjwa walioko vitandani sahihi, na wale wote ambao ingawa wako vitandani lakini wanapitia magonjwa magumu kwenye maisha yao, na wengine wamekata tamaa, wengine hawajapata matibabu, wengine wanatafuta fedha kwa ajili ya kupata matibabu. Mungu, gusa nafsi zao, gusa maisha yao, waponye kabisa, wape milango ya kuweza kutoka kwenye hayo matatizo wanayopitia. Wewe unaweza yote Bwana. Mguse mtumishi wako anayesikia sauti hii, kama kuna ugonjwa wote anapitia, akapokee nguvu ya kupona katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye mifupa yake, damu ya Yesu kwenye nyama, kwenye mishipa, damu ya Yesu kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Baba, apokee uponyaji mtumishi wako huyu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu utaenda kuibariki na utabariki kila chochote ambacho tunaenda kukifanya ili kikazae matunda na matunda haya yakapate kudumu. Mungu, tunakuja kwako na maombi haya tukiamini kwamba Bwana umesikia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukatukumbuke Bwana. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.